No, Raila is a demon that is a challenge and a problem to this country. Katika maisha, in even in a family, there is that family member always a stubborn. Raila pesa yake nyingi ameitengeneza through opposition. So he will want, and to him to get into the opposition or to get into an opponent, he must disorganize you. So what he's doing is disorganizing the Mount Kenya and at the same time disorganizing Ruto so that he can be there in the middle to negotiate, to weaken, so that he can continue milking.
And to weaken, to weaken the strength of the two.
For him, it's about milking. Right now he's moving all over the world akitumia fedha za wananchi. And people are not questioning who ratified.
And now what will happen to the likes of Ichung'wah and the few that have supported?
Ichung'wah and the Kiambu members of parliament, apart from Wamuchomba, wao walichimba kaburi lao. They will be, and they will not be, hawatapata peace.
Yes, karibuni sana hapa kwa channel hii yetu ya Mururi TV na tunakuomba tunakaribisha sana kwa leo ili tuweze kuongea na mchungaji kwa siku ya leo ili tuweze kusikia ama ana ufahamu gani na pia aweze kutuelezea mambo mbili tatu kwa yanayotendeka katika nchi yetu ya Kenya. Kwa vile mnaelewa sasa hivi kuna ile moto ama joto kuhusiana na lile jambo la impeachment, na so tunataka kujua itakuwa namna gani. So ningekuomba tu, if it's your first time here, ukubali tu kusubscribe. If it's your first time here, ukae tu hapa tuweze kukuelezea na kukupasha zaidi. So karibuni sana na tuendelee. So mchungaji, Karibu sana.
Yes, sir. Impeachment.
Yes.
Impeachment ni Gachagua kwenda nyumbani. Kuna reason. Uliangalia ukiangalia kama kuna reason.
Yes.
Reason ni nini?
Kuna maybe zile mambo niliona wameziguzia pale hivi.
Those are not reasons. Hizo hayo ni masingizio tu kwa sababu walitaka tu kumng'oa. Kulikuwa kumekubaliano lazima wakati huu ndio atang'olewa. Yaani hata kukupeleka nyuma kidogo. Haya ni mazungumzo yalifanyika Uganda na yakafanyika kule Mombasa. Yalifanyika kazi kati ya mtu anaitwa Raila na Ruto. Museveni alihusika kwa njia moja au nyingine. Alafu kina Joho walihusika. Kuna ile timu ambayo ilikuwa inaitwa Pentagon. Pentagon ilikuwa kati ya Musalia Mudavadi na Ruto na Raila na mtu anaitwa Ngilu na nani mwingine na Balala. Lakini sasa wamemlete Joho, amereplace Balala. So mazungumzo yalikuwa hivi. Maana waliangalia, walitaka sana serikali ambayo wanaiweza kuipora bila mtu wa kuwanani kuwasumbua sana. Na wakaona Gachagua maana wakiwa kule nani kule Uganda na kule Mombasa kulifanyika makubaliano, kwa sababu nakumbuka wakati huo ndio Raila alipatiwa pesa za kwanza bilioni 2 kule Mombasa. Alipopatiwa bilioni 2 kule Mombasa, makubaliano yalikuwa ya kwamba atafutiwe cheo kwa serikalini na atafutiwe namna ya kuweka watu wake serikalini ndio waweze kumwondoa Mkikuyu from the government. Na ikawa ni makubaliano hayo. Sasa ubaya ama kwa uzuri, kukatokea issue ya bajeti ambayo ilileta changamoto kubwa. Lakini before hiyo, wakati walikubaliana, walimuita Gachagua. Ruto alimuita Gachagua akamwambia a step down, aondoke, lakini watamlipa 16 billion aondoke. Lakini Gachagua akakataa, akasema haikubaliki na hataifanya hivyo. So kutoka hapo ndio vita vya Gachagua vikaanza kutekelezwa, mipango ya kumng'atua ikaanza kutekelezwa, na kamati fulani ikaundwa kwa ajili ya kung'oa. Na ukimkumbuka Moses Kuria, kabla akiwa tu waziri, alisema impeachment loading. Kwa hivyo walipata fununu na walijua kile ambacho kimepangwa. Wao kina nani hawakudhania mani nani anaitwa nani, Moses Kuria alidhania Gachagua akitoka amepata nafasi ya kuja kuwa mwaniaji wa kiti cha upande wa Kikuyu. Kwa hivyo ilikuwa furaha yake sana kuna ni Gachagua akuwe impeached. Alafu kuna watu wengine waliohusishwa kama Kiunjuri. Kiunjuri naye pia aliahidiwa, akaambiwa pia atakuwa deputy president. Naye Kithure Kindiki naye pia alikuwa ameahidiwa kwamba atakuwa mwenye kupata kiti kile cha deputy president. Lakini cha muhimu sana ni mpango wa Raila na Ruto. Hao wengine wacheze wachere hawajielewi, hawajui ni nini kinafanyika. Lakini the main game iko na Raila na Ruto na wale watu wahusika kwenye Pentagon. Sasa ndio walitaka kutengeneza muungano wa the Western Alliance, wa Nyanza, wa Western Province, Rift Valley Province na Coast Province. Unakumbuka wakati tulikuwa tunasema mambo ya Kamatusa? Kamatusa ilikuwa ni jambo liliendelezwa, lilifanyika katika serikali ya Moi sana. Kamatusa ilikuwa makabila hayo ya Kikalenjin, makabila pia. Sasa wamehusisha wale Waluhya ndio wakuwe kwenye serikali, ndio mipango hiyo iweze kufanyika, ndio watengeneze the alliance, ndio kisha wamuondoe Mkikuyu, wamweke kando, kwa sababu waliona hakika Mkikuyu hatakuwa naye kwenye voti ambazo zinakuja. Alafu kisha baadaye wakaangalia Mkamba anaweza kusaidia, kwa sababu Kalonzo huenda akasapotiwa na Wakikuyu. Watafanya nini? Wamemshika nani, Mutua pamoja na Ngilu. Ngilu ashike pale kule Kitui, Machakos huyu nani Mutua ashike.
Kitui.
Hizo zingine zinaenda kwenda kwa Wakikuyu. So that is their calculations. Alafu kama kungewezekana wapiganishe Mkikuyu na Mmeru. That is the most where they're working about. Mkikuyu na unaona nani juzi hapa Mbasi akisema sasa ni wakati wa Wakikuyu kurudisha mkono. Ni game plan kubwa ambayo ni ya kusababisha Mkikuyu asambaratike. Yani the whole game here ni kudestroy the unity ya Mkikuyu completely, ya kwamba hakuna siku watavote pamoja, kisha wapige Mkikuyu asije akakuwa anawania kiti chochote for the next 45 years. Calculation yao in the next 45 years. Number two, as they are doing this shenanigans hizi ambazo unaona zikiendelea, kuna mtu anaitwa Cheruiyot naye amesneak in pendekezo ya kuwa kuwe na kiti cha prime minister, kuwe na kiti cha deputy wawili wa prime minister, na basi pia miaka ya president iongezeke kutoka 5 iende 7. Hilo jambo liko kwa Senate, lakini watu hawajui. Linaendelea na linaendelea, limepita kwenye stage kadhaa, watu hawajaelewa. Ni mpango ambao wapangaji wa mpango ule walielewa watasababisha kelele huko wakifanya kazi zingine. Katika kelele hizi Ruto amesaini Adani, amesaini vitu vingine vingi sana, ni signatures ameappend za kina Adani, amechukua Ketraco, uwanja wa ndege amechukua. Sasa mwenye atakuja anaweza kuja kama sasa hivi akuje, itakuwa vigumu sana kugeuza, maana the president ndiye alisign. Amechukua maloans zingine nyingi kule nani, kule China, amechukua vitu vingine vingi. Kwa hivyo katika makelele ambayo yanafanyika, impeachment, kuna vitu vingine mingi ambavyo vimefanyika hizo ambazo mtakuja kustuka baadaye. Lakini cha muhimu ni hiki, the plan ya Raila Odinga, maana impeachment si Ruto. Watu wanafikiria impeachment ni Ruto, impeachment ni Raila. Mwanzo wakati walimwambia nani, Gachagua a step down, wampatie 16 billion ndio a resign, ndio Raila naye achukue kiti cha deputy president, which is now, that is what they are working for now. Gachagua alipokataa walianzisha vita kwa Gachagua. Uzuri kukatokea kitu inaitwa nani, the budget, the finance bill, Ikawachanganya kidogo.
Finance bill.
Baadaye Gen Z ndio hao akawachanganya kidogo. Sasa baadaye wakapata mwanya, wakasema wanataka the broad based government. Ukiangalia the broad based government ni ODM na sasa kipande kimoja cha UDA, na waliowekwa pale ni watu ambao ni washawishi.
Wa kisiasa, maana Oparanya ni mtu ambaye anasikika sana nani kule Kakamega kwa Waluhya. Mtu anaitwa Joho alishika mambo ya Coast. Mtu anaitwa Badi alikuwa ashikilie mambo ya Wajaluo. Lakini the trick here is mtu anaitwa Wanga ameahidiwa kiti cha deputy president. Mtu anaitwa Kiunjuri ameahidiwa kiti cha deputy president. Mtu anaitwa Kindiki ameahidiwa kiti cha deputy president. But mwenye ameahidiwa kiti cha deputy president na mwenye and working for it ni nani? Ni Raila Odinga.
Raila.
Sasa ilikuwa hivi, wakati Gachagua alikataa kuchukua zile hela, maana walikuwa wamepanga hiyo mpango ifike hivyo. Kile kilifanyika ni walianza kusukuma msukumo wa Raila kwenda AU na serikali ikasema ita support 100%. Sasa wamefika mahali wameona AU will not work, Imekuwa ngumu, ashaanguka.
Inakuwa ngumu.
So ile the first blood imekuja, so ndio wanasema wamuondoe, ndio afanye ni maana alikataa kuondoka kwa amani, wamuondoe nao forcefully, of which parliament wamefaulu, Senate itakuwa changamoto kubwa, lakini hatari zaidi ambayo hawakuiona sasa hivi naona kama wameanza kuiona, lakini hatari kubwa ni kama koti, Supreme Court itakubali kutengeneza bench, na kama imekubali, kama sababu nasikia kama imekubali, wakitengeneza bench, kuna masuala kama matano ambayo yatapelekwa. Masuala ambayo yatapelekwa kwenye benchi ni masuala ambayo yote ambayo yaliakilishwa kwenye nani, kwenye bunge. Lakini cha muhimu zaidi, kuna suala moja nyeti ambalo hawalioni. Kutakuwa na swali kama bunge ya sasa ni halali.
Oh, bunge ya sasa ni halali.
Kama ni halali, swali hilo litaulizwa kama bunge ya sasa ni halali kulingana na katiba. Bunge lazima theluthi tatu, the two third rule lazima ikuwepo. Bunge ya sasa haijatimiza two third rule, meaning kama kutakuwa na majaji ambao watasikiliza na washawishike ya kwamba the third rule ama two third rule haifanyi kazi, haipo, basi itasemekana bunge ya sasa si halali. Kama bunge ya sasa si halali, ni kusema nini? Ivunjwe.
Ivunjwe.
Kwa hivyo waziri aliyeteuliwa na bunge ya sasa, oho, bili yote ilipitishwa na bunge ya sasa kuondolewa, Gachagua kuimpeachiwa inaondolewa.
Kuondolewa.
Kila kitu ambacho bunge imewahi kukipitisha kitakuwa si halali, meaning that is the end of the game. That's the end of the game. I think the advisors wa president hawakuwa wanaona hiyo, lakini that is the catch, na ndio naona Muite amekuja, na ukiwaangalia wamemleta Otiende Amollo upande wao, kwa sababu Otiende Amollo ni yule alileta ile Pythagoras sijui what theory wakati wa nani wa Uhuru na nani na Raila.
Na Raila.
Wakati Uhuru nani Magara alifanya nini? Alizungumzia sana hilo swala, technicalities, irregularities and legalities. Hizo ndizo wamemleta Otiende. Ukiona preparation ambayo wameprepare, they are not preparing for the Senate. They are preparing for the possible repercussion ambazo watazipata kwenye kotini.
Kotini.
Maana the court, if court itakuwa na good lawyers wa convince the court that this is an illegal institution na wa declare it is an illegal institution, everything this government wamefanya through parliament will be illegal. Na kama kuna kitu minister alipitisha chochote mahali alipitisha, ama kuna mikataba alifanya na China na nini, na aliapishwa na aliletwa na parliament hii an illegality, kisha na yeye akafanya kazi hiyo, nini, the burden ya kubeba mzigo hiyo itakuwa yeye mwenyewe. So it will be a huge repercussion to so many people, ambapo kama ulisaini tenda mahali ama ulisaini na China pesa ikakuja, it is not known by the government because it was done by a minister who is illegally in place, Because of an illegality.
In place.
Technicality ile itasababisha kila kitu kikuwe illegal, yani kimoja kitapush kingine.
Everything will be legal. Everything. Hata presidential, anything that has been approved, any meeting, any gathering, anything ambayo imefanyika through act ya parliament, it is an illegality. So meaning we are up into uncharted waters. Kutakuwa kugumu na kutakuwa na mambo ambayo hayahusiki. Naona wabunge wengi wa Kikuyu, mostly wabunge kutoka Kiambu County na wabunge na mbunge Kiunjuri na mbunge, ukiangalia wale ambao wamechaguliwa, hao wabunge hao ndio wanahusika sana katika kufanya nini, kuchanga pesa za kufanya hiyo kazi. Kina Kiunjuri, Wamuratha, Ichung'wah, Kagombe, hiyo ndio group ambayo inafanya kazi ya kuraise pesa za kuhonga the Senate, wa masenators, which I think for me, kama ningekuwa na akili mzuri na ningekuwa Senate ama ningekuwa Kiunjuri, ningepunguza ujinga. Nipunguze ujinga, niangalie what might happen kwa Supreme Court. Maana you can bribe your judges, your senators, lakini na hapo unakumbuka kuna kumepush up, kuna judgment imefanyika, hata kama atakuwa impeached, hakuna president, yani ataendelea kuwa deputy mpaka wakati kesi ambayo iliyo kotini itaamuliwa. So they will not make a lot of sense. They will not make a lot of sense. Na ukiangalia nani anaitwa nani? Gachagua juzi juzi tu ukimwangalia alisema I rest my case to God and the judges. Because of late hakuna kitu hata moja cha Ruto kimepita kwenye nani? Kwenye koti.
Kwenye koti.
There is nothing. Everything has been overturned. Everything ambayo imepelekwa na kampuni na vitu na watu wa Ruto, it has been overturned. Meaning chances ni parliament, the current parliament will be an illegality. Na itakuwa mshtuko mkubwa sana kwa Ruto because that is the end of the road. Meaning, alafu kuna trick nyingine. Hatuna IEBC. So who is likely to take over? The army will take over.
The army.
Yes. So prepare yourself for an army president.
And now what will happen if now the Raila fails to qualify for AU?
He knows. He knows he won't qualify for AU. So that's why he was working. Angalia nani anapush kesi ya nani za nani wataenda, the lawyers wata represent parliament ni Omondi Otiende na Kaluma. Those are ODM. So meaning wanataka kupush this impeachment ifanyike, na ikifanyika watachukua credit waseme it is we who brought down Gachagua, so we need this, this must be our seat. That.
And because
So he knows that. He knows he won't make it. He knows hatapata. Nilisema hii about last year that hatapata. The kiti ambacho anang'ang'ania ni kuwa deputy president. So what will be, atalete a lot of demonstrations, a lot of many things around to push for the fragmentation. But now what will worry him ni hatuna IEBC. And perhaps the Supreme Court irule kusema this parliament is an illegality. Meaning the president will not have, atateua watu lakini there is no approval ya bunge. Labda koti yenyewe ichukue hiyo mamlaka, ivet hawa watu na iwasimamishe, ama tuende kwenye bunge la East Africa, ama kutoka bunge la East Africa, United Nations ikuje iconduct an election in Kenya.
In past tumekuwa na most elections zenye zinaonekana ni kama Raila necessarily hakuangi na haja ya kuwa president. Ni kama anatakanga tu kuwa just around their opposition.
No, Raila is a demon that is a challenge and a problem to this country. Katika maisha, in even in a family, there is that family member always a stubborn. Raila pesa yake nyingi ameitengeneza through opposition. So he will want, and to him to get into the opposition or to get into an opponent, he must disorganize you.
So what he's doing is disorganizing the Mount Kenya and at the same time disorganizing Ruto so that he can be there in the middle negotiate.
And to weaken the strength of the two.
to weaken so that he can continue milking. For him, it's about milking. Right now he's moving all over the world akitumia fedha za wananchi. And people are not questioning who ratified that money. Who ratified? Who said that Kenya to sponsor Raila? Which referendum was done? Ndio tuseme Raila sasa ndio tumemtuma kama nchi aende AU. Ni nani alimchagua? Alichaguliwa na nani? Who appointed him? Ni referendum gani ilifanyika? Ni consensus gani ilifanyika na parliament? Ama watu gani walihusika? Ndio kupitishwe pesa ya kusaidia Raila kufanya kampeni. Anafanya kampeni ya AU, maana anatumia ndege ya Kenya, anatumia hela ya Kenya, president ndiye alimsecond. So akitumia hiyo pesa yote anatumia, ni nani aliapprove? Was it taken to parliament? Was it approved by parliament, Senate or parliament? Ama who approved it? Which supplementary budget?
And is it a government thing for government to support Raila in AU thing?
That is a law. That is according to the AU law, you must be seconded or be brought by the government. You must be approved by the government. So it's a project of the government. Yeah. That's why ukienda Djibouti, the current foreign affairs minister is hyped by the government because it must come from the government. Yeah.
Now, do you really think that Raila is after becoming the deputy president? Ama haja yake ni kutenganisha hawa wawili so that anaweza weaken, so that maybe next we see an impeachment to the president?
No. Either way, that is what he's after. He doesn't have a friend. He has a bone to pick with Ruto, and he has a bone also to pick with Gachagua, because it's Gachagua who denied him to become the president when Uhuru supported him. And again, it is Ruto who supported Uhuru to deny him the presidency. So he has a bone to take with the two. So he thinks, let me ride on this one, niangushe huyu, kisha niangushe huyu mwingine. That is his agenda.
Na ni kumfanya akuwe weak ati wale hawata support asikuwe impeached.
Yes.
So an impeachment to deputy president is an impeachment to the president.
Is an impeachment. Yani, this is happening this way. Gachagua akaanguka leo, Ruto lazima ataenda in the next 1-2 months. Ruto atatoka. Wale kwanza watagongwa ni Ichung'wah, ataondolewa. All the parliamentary seats ambazo zimekuwa occupied na Wakikuyu zote zitatolewa, zipatiwe watu wengine, just to make Kikuyus angry. So the next thing is that now they will work on Ruto, and now zile accusation zote za government embezzlement, kutofanya kazi, accusation zote ya hizo za Gachagua za against kutofanya kazi vizuri, hizo zote ni za Ruto. Because Gachagua is just like ni mtu wa mkono. Anakuanga delegated, ende ufanye hii kazi, ende ufanye kazi. The buck stops at the president. So whatever was allegations ambazo zimewekwa zile za kiserikali, apart from hizi za ndugu ya Gachagua na nini, hizi zingine zote zitatolewa hapo ziwekelewa Gachagua because it is Ruto, because it is Ruto. Is the buck stops at Ruto. So whatever a platform itatumika kung'oa Gachagua, the same platform itatumika kung'oa Ruto. But if only tutafika hapo. Though I'm not saying by mid, no, the first quarter of next year, there's something drastic that will shock the world. Yeah.
After maybe February, maybe according to you, maybe Raila is not going to take the AU. So Raila is coming back to Kenya. What do you think will happen to the deputy president?
I'm saying the first quarter of the year, next year, something drastic with the first quarter. Yeah. How many months in the first quarter?
3. No, 4.
4. The first quarter. Go write it somewhere. You will see what will happen. There will be no UDA government.
The first quarter.
There is a possibility. I don't want to be that perfectly say there will be no, but it will be a shambolic. Yeah. Something, a new dispensation will be in place. Yeah.
Wow. So, According to you, or according to maybe what you are expecting maybe from the courts, Gachagua is going nowhere.
Gachagua is not going anywhere.
And now that Gachagua is not going anywhere,
Has Kawira gone?
No.
Did Wambora go?
No. How will be the relationship now?
The relationship will be good for Kenyans because this man will be there knowing that, if they fail to impeach him and there's an election called, this man will win with landslide.
Now Gachagua.
Gachagua will be the another president, de facto president. Yes. He will be commanding, he will be moving around the country and doing things like the president.
Because now he's no longer, he has tested water and
And not even, you tried to do anything to me. I have defeated you. What do you want to tell me? You are the president, so what?
And kuna possibility, for some of us, maybe we are not that much good in politics. Kuna possibility za hii kitu kurudia tena ama kuhappen tena.
Kurudia je?
Like the process that they've taken, wameenda pale parliament tena, can they go back to the
They can go back and do it and do it and do it, but the same process will be there.
Because even the allegations are not adding up.
They will not add the same aggression is what has it. There's nothing that will add up. Yeah. So kama wakifeli ya kwanza watafeli ya pili.
And now what will happen to the likes of Ichung'wah and the few that have supported?
Ichung'wah and the Kiambu members of parliament, apart from Wamuchomba, wao walichimba kaburi lao.
Gathoni.
They will be, and they will not be, hawatapata peace at all. Hata kukaa Kenya itakuwa ngumu kwao. Tunafika hapo, maana ukiangalia, sijui kama umesikia sentiment za watu mtaani, vijana wakiambia Ruto, hiyo kiti hatukitaki, pelekea bibi yako.
Hatutaki.
Na ni kijana tu kule kwingine, kwa sababu kuna spirit fulani imeingia kwa Wakikuyu, the spirit of Mau Mau, na hiyo itasababisha watu wengi watafinywa. Watu wengi watafinywa. Alafu kienda taka kwa Wakalenjin nakuta pia na wao wamekasirika. They are not. So this is a pair that is equal to where Ruto is not with people, but Gachagua will be with the people. Atapendwa mpaka na Wajaluo, atapendwa na Wakisii, atapendwa na Wagiriama, atapendwa tu. Because Kenyans will love that person that is hated by the systems. And we hate that person that is loved by the systems.
So just like it happens to Ruto that tuliona watu wa Central walikataa.
Tulimsupport. Tulimsupport. Kumbuka Ruto ndio aliorganize mauaji yote ile tulipigwa kwa Rift Valley. He's the one that was behind it. But we supported him na tukasahau.
Na tukasahau.
Kumbuka wenye watu walichomewa kanisani tulisahau.
So even it can happen that I saw the deputy president akiwashukuru walimpatia ng'ombe.
Yes.
So the love still is there.
Yeah.
They can.
Angalia Embu. The function Gachagua alikuwa jana ndio Ruto alikuwa Embu. But Ruto aliopt kutoenda because it was fire.
Aliogopa.
Aliogopa. Saa hizi Gachagua akienda Kisii atashangiliwa na watu. Akienda kwa Masai atashangiliwa na watu. And these people are all over. He has built his name and he has made himself a big name, a factor. But what the aftermath of things, how they are happening, that is what we have to look at. From now, from to tomorrow going on, there are things that will be happening that will be shocking.
We have some MPs from ODM side wale wamepewa maybe cheo kwa government and they are now in support of whatever Raila and Ruto.
ODM, the entire ODM ndio ina push. The agenda of impeachment is not a UDA agenda. It is an ODM agenda. Yes.
But we have someone like Babu, or you know, who said that.
No, Babu and Ndindi Nyoro, they are just trying to be clever politicians. It is not that they wouldn't want Nyoro, that's not that they wouldn't want to have Gachagua impeached, because he is probably the next person who can be picked by Ruto because a friend of Ruto. This is a person who went to Ruto na akamwambia wacha nitutulie, maana chini kumewaka moto, because you need me tomorrow, mimi nikae kando niwaonyeshe kama tuko na wao. He is not with the people.
Ground. Hayuko na ground.
He is not with the people. That is a hypocrite.
So he's just pretending.
This is a pretender. Hata Babu is pretending. Yeah, Babu anataka kufurahisha Wakikuyu ati hakupigana na Gachagua because he wants to become a governor in Nairobi. So anataka kutap So kutap on that nini ya Wakikuyu ati he didn't fight the brother, the Kikuyu brother. So hata nyinyi nipatieni kura. I supported your brother.
Nipatieni. I supported your brothers.
So that is what he's looking for. Sympathetic something.
Ni mchezo wa sympathy.
It's a sympathy which will work against them. Now it is a line has been drawn. You are either with us or not with us.
Tushajua ile mchezo.
Tushajua who is with us. Na hiyo mchezo hiyo ya kujificha jificha ya paka na panya tushaifanya na tunaijua. Anyway, situmalizie hapo.
But before tumalize, kidogo tu. What if the worst come to worst? Yani ile as in the deputy, the court decide that the deputy is going home. What will happen next?
The deputy will be not deputy. The Mount Kenya will disorganize the government and the government will go.
The government will go.
Just the way Moi, the Mount Kenya destabilized Moi until he went. It will happen. So we are going to back to the Moi days. Should it happen that way? We're going back to the Moi days. And the Mau Mau spirit will go and there will be unrest which can lead to civil war in Kenya. Yes. Because also remember there's also an agenda ya Muslim. They want also to rule this country. They want Kikuyus to be eliminated so that they can take over. Kwa hivyo, there will be a lot of shenanigans. There will be a lot of things that will happen around us. Duale really want to become the deputy president. As much as Raila wants to become, Duale through the Muslims agenda, that is the Abuja Declaration. They have had that plan to take over the country. Yeah.
Tukimalizia, where is the church now in between the whole process? Because all along tumeona kanisa imenyamaza.
Kanisa halijanyamaza, something is happening and it shocked Ruto mpaka akaenda ku withdraw. They had pushed, of which in Senate this thing is going on. Ya kanisa kutopiga makelele, kanisa kutofanya, kanisa kutokuwa, kanisa kutokuwa, kanisa kutokuwa. These things are still happening. They had already passed them through Mungatana. Ya kwamba I cannot preach to a 5 years child. I cannot take him to Sunday school. And unaona sasa wameanza kuzunguka wakiangalia makanisa making noise. It is part of what was recommended. But Ruto akaenda pale AIC Milimani and he said the church hiyo kitu imeondolewa. It was let us weka hii kando kwanza, we deal with this one. Then after we finish with this one, we come for this one.
We deal with this.
Yeah.
So kanisa haijanyamaza.
Things are working. We are also working. We are also praying. We are working. And the unity of pastors is coming up strongly. You will see it. That's why I'm telling you.
But I understand.
As we get to December, January, February, you will see how the direction Kenya will take. Yeah, it will not be a rosy.
No, okay.
It is not rosy. It is a direction that it will make the whole world want to intervene. Yes.
Maybe someone has been watching na maybe ajiuliza huyu ni nani?
Yeah.
Maybe
I'm Apostle Ndura Waruinge. Apostle Ndura Waruinge is a former criminal in this country, and also a former Mungiki leader. And I'm an apostle. I have my church at the house called Coffee Plaza, mezzanine floor. That is where we fellowship. And we are there from Tuesday to Sunday. Every week we are there. We are doing it. We love it. And that is what we know best. But when it comes to analysis and also prophetic analysis, we are also good at it. We want to tell you as it is. We are fearless. We are fighters. We've been there. We are there. We shall be there. Thank you.
Oh, thank you sana.
Okay.
Tunashukuru sana na maybe tutazidi kukuongelesha ndo at least tuweze kuelewa, kufafanuliwa zaidi on whatever is happening.
Welcome. Come after 3 days.
After 3 days, I'll be here.
Yeah.
I'll be here to talk to you so that maybe, and also maybe tuambie watazamaji wetu if there is anything else you'd want us to discuss with mchungaji hapa, kindly put it down on the comment section.
Yes.
We'll be coming back here to talk to him. If you have any other question, I'll be here to tackle them with our mchungaji here, and maybe we'll make sure that you are satisfied. So, what's your take? Kindly put it down on the comment section. And karibuni sana hapa kwa Mururi TV. Na till next time, I've been your guy Jefferson, and ninawapenda zaidi.